Kulingana na mambo ya Jane, tumehangaika kweli, na penye tumefikia sasa ni usaidizi tunataka. Tumekuwa na shida nyingi nyingi, kuna watapeli wengi sana katika hii mambo. Sisi tumeibiwa na watu wanakudanganya, sisi ndio tunaweza, sisi ndio tuko hivi na hivi. Mpaka saa hii tumeambiwa jana tu mwili inakuja.
Familia moja kutoka eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, inaomba msaada ili kumsitiri mpendwa wao Jane Omondi aliyefariki dunia katika taifa la Saudi Arabia alikokuwa anafanya kazi. Kulingana na Samuel Ngumbao ambaye ni mume wa Jane, anataja kuwa mwendazake alisafiri kuelekea Saudi Arabia mwaka 2021 ili kusaidiana katika malezi ya familia kabla ya kukutana na mauti mwaka jana 2024 mwezi wa 7 tarehe 3.
Jane ameenda mwaka wa 2021 na kufikia mwaka jana mwaka wa 2024 Jane aliaga dunia tarehe 3 mwezi wa 7, ambapo ni kama amenikatishia maisha yale ambayo tulikuwa tumepanga ama kuagana ili tufundishe watoto tujipange kimaisha. Kufikia sasa tangu nipate habari mwaka jana mwezi wa 9, nilihangaika hapa na pale, mimi na mjomba Zakaria Auma, kazini yangu Kasena Katana na bibi yake, nimehangaika nao na rafiki yangu hapa nyuma, Bwana John.
Kifo ilitokea tukapata habari na tumeenda mbio muda wote huo, zaidi ya miezi 6 sasa. Mpaka jana ndio tumepigiwa simu kuwa mwili uchukuliwe Jomo Kenyatta Airport Nairobi, na kulingana na hali yetu hatuna nguvu ama uwezo wa raise hiyo pesa, manake kule pia kuna clearance zinatakikana. So tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata msaada ya kufuata huo mwili Nairobi na tuje tuipumzishe kulingana na vile imekaa muda mrefu. Tutakuwa tutashukuru sana tukipata msaada kama huo.
Familia hiyo sasa inaomba viongozi wakiongozwa na mbunge wa Likoni Mishi Mboko na mbunge wa Kaloleni Paul Katana kuchukua hatua na kuwasaidia kugharamia usafiri, vile vile gharama zingine zinazotakikana.
Naomba waheshimiwa, mtu kama Mike Sonko, wabunge na wengine wengi. Bwana PK ndiye mbunge wangu, naomba uniangalie chenye ninakongea ukitie maanani, ili ifikapo kesho Jumatano nipate usafiri wa kwenda Nairobi, Jomo Kenyatta, ili Alhamisi ni angalau na mimi nikapate kuona mwili wa mke wangu na niwe nimelipiwa upande wa clearance na pamoja na transport.
Tushatafuta mwili, tushafanya kila kitu. Kinachoomba zaidi ni msaada. Msichana wetu tumeambiwa ameshafika, ikifika Alhamisi atakuwa amefika Kenyatta. Sasa tunaomba waheshimiwa wetu wote watuungane, umoja ni nguvu. Tukipata msaada, tukienda tukichukua marehemu wetu tukimzika, tutashukuru.
Tunaomba Mike Sonko, yeye ni mtu mwenye anasaidia watu sana. Tumemwandikia barua, Mungu akimsaidia atusaidie. Mama wetu Mishi, tunakuomba, tunaomba usaidizi wako ili tukapumzishe dada yetu.
Hata hivyo, wanasema kuwa imekuwa vigumu kuchangisha kutokana na kuwa mwili wa marehemu Jane Omondi umekaa muda mrefu nje ya nchi, hali ambayo inasababisha familia kukosa stakabadhi kutoka kwa mamlaka husika ili kufanikisha mchango ambao ungesaidia katika mazishi ya marehemu Jane Omondi.
Katika msaada wa serikali nimeupata, nashukuru sana diaspora. Nilifika diaspora mwezi wa 12 tarehe 20, nikafika ofisi ya embassy, nikaongea na watu wa embassy. Nashukuru venye walinisaidia.
Ni ngumu kuchangisha hii juu imemaliza miezi 7 kama tunangojea mwili. Utachangisha nani atakupa hiyo barua ya kuchangisha mwezi 7? Polisi ukienda kwake unataka barua ya mchango, anakuambia upeleke ile barua kutoka hospitali, burial permit kutoka hospitali, huwezi pewa kabla maiti yenyewe haijaonekana. Sasa tumekuwa na shida hiyo, Mpaka sahii.
Nikiripotia runinga Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Joseph Lewa.